العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tokea majuzi tulitembea na history ya bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jana tulikutana na ahbabu da'wa Jamaatu Tabligh, ikabidi tubadilishe system ya mazungumzo, tukaitaja kidogo historia ya as-sahaba. Mpaka leo nashindwa kuelewa niendeleze historia ile au kwa sababu ni yaumul ahad tupumzishe darsa hizi za history, tuzungumzie mahusiano, mapenzi au ndoa kwa lugha nyingine, kwa sababu tusije tukasema lan nasbir ala taamin wahid, na itakuwa ni wakati muafaka kuzungumzia kidogo mahusiano, kwa sababu hivi sasa tupo ndani ya Rajab, muda mchache itakuja Shaaban, insha Allah itakuja Ramadhani. Miusimu hii mara nyingi ina mazungumzo yake, itazungumziwa fadhail za saumu za sunna, itazungumziwa hukumu za Ramadhani. Kipindi hicho ukiwa utazungumzia masala ya ndoa, inaweza ikawa si pahala pake. Kwa hiyo katika Rajabu hii inshallah, kwa sababu mwezi 27 bado, wiki hii tunaweza tukaanza kuzungumzia mahusiano kuanzia leo mpaka itakapozunguka Jumamosi tena tutabadilisha system. Kwa hiyo leo ningeomba darasa hizi zifuatiliwe. Tuanze kwanza husus ikhtiyari zauja wazawjia, namna ya kumtafuta mchumba, lakini pia mke na mume, yote kwa pamoja. Ila leo nizungumze namna ya kumtizama mchumba kwa upande wa wanawake, kama kuwatetea ili wawe na umakini wa hali ya juu sana, kwa sababu leo tunaona katika vyombo vya habari wanawake wakilia, mara wakidai kuachwa, wanaona hawaachwi. Alimuradi kidogo mwanamke tumemdestroy, na wakati mwanamke bwana ni mama wa dunia nzima, alivyozaa wanaume na yeye mwenyewe akajizaa. Wanasema katika maandishi, anayemtoa machozi mwanamke huyu ni muuaji, anayemliza mwanamke huyu ni muuaji. Taje kidogo baadhi ya ibara za ndoa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hii sura inapatikana katika Suratu Rum au hii aya, na wallahi aya hii ni kubwa sana. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Tuichambue sana hii aya, na miongoni mwa alama za Allah, miongoni mwa aya zake ni shahidi zake. Aya za Mwenyezi Mungu zina makundi makuu mawili, kuna ayatu maqrua na kuna ayatu mar'iyya. Kuna aya zile za kusomwa ambazo ziko 6660 na kuendelea, Al-Qur'an Al-Karim. Hizi ni aya, lakini kuna aya zingine za kuona mpaka ukapata azmatillah, katambua ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Hizi ni aya. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu ni kuwaumba wanawake. Wanawake ni aya za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tena ni aya kubwa sana. Yani sisi tukiwa tunatafakar kama alivyosema la ayati liqaumin yatafakkarun, kwa watu ambao ni tawila alfikra, ni mtu ambaye ni tawila almada, akiwaza akawazua, anaweza akamtambua sana Mwenyezi Mungu kwa kumtizama tu mwanamke, hasatan mke wake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika alama zake ni kukuumbieni nyinyi kutokamana na nafsi zenu, azwajan, wenza wenu. Azwaja yani zaujun au zawaj, ni mchanganyiko, ni kitu viwili kikawa kitu kimoja, kuchanganyika damu ya baba na ya mama, zawaj kuwa kitu kimoja. Au kwa tafsiri nzuri, zaujun ni mwenza. Kuna imra na kuna zaujun au zauja. Kuna imra mwanamke tu, na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaita wanawake, anasema katika alama ni wewe kumpata si mke tu, ni kumpata mwenza. Na haya mapenzi haya yana daraja zake, na mke wako akiwa ana mapenzi dhidi yako wewe akafika daraja ya tano, huyo anaitwa zauja. Kuna daraja ya kwanza inaitwa taalluq. Ukitaala kina kitu, unaweza ukaona kitu sehemu ukawa umeganda, umeshangaa mpaka wewe umetaalluq. Waweza ukampata mke muda wote akili zake ataka kukuona, na mara nyingine anambia mimi napenda kuangalia macho yako. Huyu bado hajafikia kuitwa zauja. Hii ni daraja ndogo tu. Kuna mwanamke mpaka ukilala usiku ukiamka unashtuka, we vipi, mbona hulali? Anakutizama tu mpaka unahisi mabaya, lakini ndo mapenzi, taalluq. Hii bado ni A, hii bado ni namba moja, bado gari haijachanganya. Na ndio maana nikasema kuna njia za kutafuta mwanamke aliyokuwa zauja. Akiongezeka daraja ya pili inaitwa sababa, kama in yanzil min qimamil jabal. Sababa, mapenzi ya sababa yana nguvu sana, ni kama maji yakishuka kwenye milima huwezi kuyazuia. Ukiweka ukuta yanaweza yakauvunja au yakaondoka nao. Sail, mafuriko yale, sababa. Mwanamke akiwa na mapenzi ya sababa ni kunguru hafugiki, anakuwa geti kali, lakini ukuta kasharuka ukuta kashaenda kwa mchumba wake.
Na mke wako akiwa na sababa muda wote, dakika yoyote ulipo anafika. Haya ni mapenzi ya sababa, yanasumbua. Kama ni binti, bora umuonzeshe mapema, utampiga utamuua, lakini akiwa na sababa usiku umelala anatoka. Kwa mke ili aitwe zaujatun mar'iyya, hii bado ni namba 2 kwake, hajafikia. Daraja ya tatu inaitwa gharam. Allahumma srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Katika sura Furqan ni gharam. Gharam ni mapenzi ya kumganda mtu, yani ukimpata mke huyu wallahi hakubanduki. Ukitaka kwenda kazini unakuta anataka kuondoka na wewe, au upo kazini tahamaka kisha kuja, unataka nini? Nimekuletea chai mme wangu. Gharam ni kuganda. Mwenyezi Mungu tuepushe na adhabu ya moto wa Jahannama. Inna adhabaha kana gharama, ikimshika mtu adhabu yake haimbanduki, ndio ishamnasa. Kwa hiyo gharam. Bado huyu hajawa zauja. Akifika at least daraja ya 4 inaitwa shaghaf. Hiyo inaitwa hubbul qatil. Imetaja katika suratu Yusuf, imraatul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Shaghaf. Shaghaf ni mapenzi, bora mtu afe. Haya yalimkuta Sayyida Zulaikha. Sayyida Zulaikha alimpenda Sayyidina Yusuf kwa mapenzi ya shaghaf. Hongera, wallahi, asante sana wewe ambaye umepanda mapenzi kwa mke wako ukayavuna. Israel hubbu tahsudul hubbu, panda mapenzi utayavuna zile nyoyo za wenza wao. Mwanamke akiwa na mapenzi ya shaghaf, haya kitaalamu tunayaita mafuriko katika mapenzi. Mapenzi yana mawimbi mengi. Mapenzi yanaweza yakenyeshewa na mvua, mkataka mwamvuli, yaweza ikatokea upepo kidogo ule wa kimbunga, lakini mapenzi, kuna mafuriko katika mapenzi, na tukipata fursa tunaweza tukayachambua haya yanakuwaje. Sayyida Zulaikha alimchongea Sayyidina Yusuf, alikuwa tayari Yusuf afungwe afe. Hii ni hubbul qatil, kwa sababu alikuwa na shaghaf katika moyo wake. Hiya rawadatni an nafsi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak. Aya zote zinasema ma jazaa'u man liman arada bi ahlika su'a illa an yusjanan au adhabun alim. Haya, utamlipa mtu malipo gani? Mfanyakazi atakakubakia mkeo kidogo, ningebakwa mume wangu. La yusjananna, huyu lazima mtie jela akafungwe Yusuf. Hana hata huruma, asema bora akafungwe nafsi yangu iwe huru. Na kweli bid'u sinin alikaa jela karibia miaka sijui 40, yupo jela miaka mingi, lakini baadaye akafiwa na mume bibi huyu, akawa mpofu, akazeeka, hana uzuri tena. Siku hizo anaambiwa vipi kuhusiana hukumu ya yule kijana Yusuf? Asema nishatubia, nilimfanyia makosa, msinitajie tena jamani, naumia, nimemdhulumu mtoto wa watu. Akaambia sasa anataka kuzungumza na bado yuko hai. Ambia naam, unaitwa. Baadaye Sayyidina Yusuf alimfuata Sayyida Zulaikha, akaambia ilikuwaje mpaka ukafanya yote? Ambia ni shaghaf, mapenzi. Wanawake hapa mnielewe ndugu zangu Waislamu, wanasema katika dunia hakuna mtu mwenye nguvu nyingi za kimapenzi za kupenda kama kiumbe mwanamke. Mwanamke ana upendo mkubwa sana kuliko hata upendo wa mwanaume. Wanasema upendo wa mwanaume ni upendo dhaifu, Hauna msimamo. Upendo wa mwanaume ni sawa na upendo wa gundi ile ya maji ya tepu, umebanduka, hata ukiushika vibaya ushaachia. Hana msimamo mwanaume. Anaweza akawa leo anapeleka posa, alafu njiani kakutana na mwanamke mwingine anamtongoza. Au ni kama simu za Kichina, ukiweka laini ya Voda itasoma, laini ya Tigo itasoma. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arbaa. Lakini mapenzi ya mwanamke ni mapenzi imara, yana nguvu. Ya mwanaume hayaingii hata sekunde, hata kidogo. Ni mapenzi ambayo yameshindiliwa chuma, tena zile za drili stronger. Mapenzi ya mwanamke ni kama zile simu za kale zile, wallahi ukiweka laini ya Tigo, laini ya Voda inakataa. Anaweza akaenda nje akasoma masomo akatongozwa na asiguswe, kwa sababu kuna mtu kampenda. Jamaa, ndivyo au sivyo? Ndio maana katika usaliti wa ndoa wanaume, lakini wanawake abadan. Akipenda amependa kweli mwanamke. Kwa hiyo huu upendo si halali we kumjeruhi. Tumeshindwa kutambua thamani ya mapenzi wanaotupenda wake zetu, bali sisi itakiwa tuyapande hayo mapenzi. Kuna ishara kubwa sana katika mapenzi ya wanawake. Tayib. Sasa basi, mapenzi ya shaghaf yakizidi hapo, kuna mapenzi yanaitwa ishq. Hizo zote ni daraja katika mapenzi. Mwanamke alovuka viunga na daraja hizi kwa mumewe, huyu tunamuita zaujatan mar'iyya. Na wanawake wazuri ambao ni wenza waliitwa zauja. Si unaona hapo? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, afu mbele litaskunu ilaiha. Angalia hizi dhamiri zinavyobadilika. Yani kuna mafundisho makubwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa wanawake amewaumba kutokamana na sisi, akatuletea wenza wetu ili litaskunu ilaiha, tupate utulivu. Wallahi, miliki unavyomiliki, pata pesa, pata magari, pata majumba, lakini kama hujamiliki mke, we bado huna utulivu. Utulivu ni kumpata zauja, na ili walete utulivu ndio maana wakaumbwa kutokamana na sisi. Wangeumbwa kupitia matirio ya vitu vingine, wasingekuwa na raha wala wasingeleta utulivu. Unaweza ukafikiri pengine ni mke wako, lakini kabila lake ni ng'ombe. Ni mkeo kweli, lakini hajatokamana na we, ni ng'ombe. Angalia ng'ombe yule, akwambia baby nataka tu kiss, we mwenyewe unamwambia please wait, usiwe na jali. Angalia akilala kitandani maguu yake, akiamka vile, utanikanyaga, utaniumiza we ng'ombe wewe. Ni mke kweli, lakini ng'ombe. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu ni mtaalamu sana. Ili mpate sakan, kwanza wametokamana na nyinyi Allah, lakini pamoja wametokamana na nyinyi hawafanani na nyinyi. Umeelewa eh? Mwanamke ametokamana na sisi, ni binadamu, lakini hawafanani na sisi. Na wangefanana na sisi pia utulivu usingekuwepo. Naonaje mke wako angekuwa na ndevu nyingi kuliko za kwako? Balaa hii. Ukimwita baby haitikii, abe, utasikia abe. Ungesikiaje huyo? Mambo gani? Ana vigimbi mwanamke. Pangekuwa na utulivu hapa? Isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amempa ladha, amempa mapambo 99. Mwanamke ana mapambo. Mimi na wewe tuna mawili tu kwa ajili yao, muqbilan wa mudbira. Mimi na wewe ni chesti na mgongo. Mwanamke apata kifua kipana, penda mgongo ule.
Hata sina Yusuf alipita staili 110. Allah, mke wako kama hajui mfundishe, lakini wewe mwenyewe hujui kwa sababu hukai katika darsa kama hizi. Akijua miundo 110, huyu ni zauja. Wana viungo 99. Tena katika viungo 99 nitataja baadhi, na vitatu ndo vikubwa zaidi, ila kimoja ndo nambari moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ulaini wa ngozi, ngozi zao sio kama ngozi zetu sisi. Pia amewapa sauti mpaka aambia wala takhdha'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Wakizivunja vunja sauti zao lazima utachanganyikiwa. Ndio maana katika masala ya fiqhi asema albusaqu linnisa, atasfiqu linnisa watakbir lirrijal. Ndani ya msikiti kukikosewa kitu wanawake wapige kofi, asije akatoa ile sauti yake mara moja, sala zitaanza kuvunjika hapo. Miongoni mwa viungo ala rasihim, kiungo namba moja, mnakijua? Aya namba moja nipi? Na 99% sawadu a'dham, kundi kubwa la wababa, wimbi kubwa. Natoa homework, wakikutana na mwanamke cha mwanzo wanatizama nini? Niambieni. Shekhe anasema sura. Kafeli. Mwingine ewa, kana we mjanja sana wewe. Kiungo nambari moja cha mwanamke ni kifua chake, na hapa kuna alama kubwa na ishara ya Mwenyezi Mungu. Asilimia kubwa ya wanaume akikutana na mwanamke cha mwanzo anatizama kifua. Jama, kweli si kweli? Wachache watatizama vitu vingine. Tena wanasema ukitizama lakini yule mkeo wa halali, ukitizama matumbo ya kifua chake yatika vitaminat. Kuna baadhi ya vitamins zinakuja katika nafsi. Wanasema deal with her apparently, utatafsiri mwenyewe, au deal with him apparently. Ukifanya hivyo katika thadia yake, hata akili yako inakuwa inaongezeka, akili inaongezeka katika hiyo nukta aliyoificha hapo. Hichi ni kiungo cha mwanzo, ni kiungo muhimu. Ndio maana halatul arab kabla alislam, Waarabu wa zamani ilikuwa watu hawanonyeshi watoto wao. Sinaona hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amenyonya kwa Ummu Thuwaibatul Aslamia, akanyonya kwa Halimatu Saadia. Silsila yao walikuwa hawapendi vifua vyao vilale. So hili ni soko kubwa sana, ni kitu muhimu, ni neema ya hali ya juu. Hicho ni kiungo cha kwanza. Kuna uso unachukua namba 2, lakini pia kuna kiungo kwenda chini kinachukua namba 3. Angalia uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimsikia mwanamke ni mrembo sijai kuona, basi hivi vitu vitatu vyote Mwenyezi Mungu kampa. Uso ukiona namba 1, kifua utaona namba 1. Si unaona hata yale maneno wanawachuoni wasema alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke huru anakubali kufa njaa, lakini hawezi kula kupitia kifua chake. Kwa nini wametaja thadiyu? Kwa sababu ndo namba 1, ndo saga yenyewe hii alhur. Sasa basi, kupitia jambo hili, mwanamke ukimwona viungo vyote hivi vitatu vimekaa sawa sawa, kiuno chake kwenda chini kiko sawa mpaka miguu yake, ukija kwenye uso wake masha Allah, ukija kifua chake utafikiri hajawahi kuzaa. Huyu kama unaye mtunze na mheshimu, kitunze kidumu, ujue katika neema za Mwenyezi Mungu unazo hizi neema hizi. Hii ni neema kubwa. Mpende huyo, mtunze, mpe matunzo, so ataongezeka.
Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwadilifu, hamnyimi mwanamke vyote hivyo vitatu. Jamani, ndivyo sivyo? Tamkuta amekosa sura, lakini mashallah hapo pengine atakosa, hapo pengine chini, mashallah hawezi kosa, kwa sababu hii ndo wajihi wa mwanamke khasatan. Uzuri mbali, lakini pia kuna miundo, lakini pia kuna staili ambalo leo sio darasa zake, ambazo staili hizi pia zinasababisha mwanamke awe na sifa ya kuitwa zauja. Ana style 110. Miongoni mwa staili nitaje moja. Mwanaume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile alivyomuumba, tamaa yake ipo katika macho. Mwanaume tamaa yake Mwenyezi Mungu kamuumba ipo machoni. Mwanamke hana tamaa katika macho. Mimi na wewe ukimwona mwanamke akipita pahala barabarani, akamuona mwanaume amekaa vibaya uchi, pengine anajisaidia, atafanya nini mwanamke? Pengine akabadilisha njia, sivyo? Au akaona kinyaa akatema mate, sivyo? Hata we mume wake ukikaa vibaya, jifunike basi bwana. Lakini mimi na wewe la haula, unapita mtaani unamuona mwanamke kichaa chizi, tena unapita kakaa uchi na una akili zako timamu, niambieje? Utalani? Auzu billahi minash shaitani. Sasa sana utaona kama hujaona vizuri utarudi tena. Alafu huku unajiambia mashallah, mwendazimu, lakini Allah kamjalia. Utakuwa unajiliwaza. Tamaa ipo katika macho. Sasa mwanamke wa Kiislamu muslima muumina, haya lazima yasomeshwe haya, kwamba miongoni mwa staili kwa mume wake ni kumuonesha zile aya za Allah alizoweka kwake, amuoneshe mume wake, kwa sababu anaenjoy kwa kuona. Kuna baadhi ya wanawake wengine wana haya nyingi, hata katika mambo hayo akwambia zima taa, kama hutaki kuzima mibasi, zima taa, ajue huyu anaenjoy ahali yake kwa kuona, asifichiwe, adhihirishiwe, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinatibika katika kichwa chake. Na wale wanawake wazuri wenye mapenzi makubwa, wenye kuyajua mambo ya ndani, hao wameitwa azauja. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa khalaqa minha zawjaha. Sayyida Hawa Umm al-Bashar alikuwa mrembo, hakuna mfano wake katika dunia, ajmalu mra, haijawahi kutokea. Huyu aliitwa zauja. Lakini wanawake ambao hawajui kuwaridhisha waume, lakini wanawake ambao wakorofi kidogo katika ndoa, walikosa kilma cha zauja, hao waliitwa imra. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imraata nani? Utakuta mraata Firauna, mraata Luti, mraata. Kisha Mwenyezi Mungu akapiga mfano tena kwa Jazar Firauni, mraata Firauni. Hawa walikosa kuitwa zauja, waliitwa imra kwa sababu walikuwa hawako sawa katika viwango, hawako sawa katika taa. Hata mkewe Sayyidina Zakaria pia aliitwa imra. Akiomba mtoto, kaifa yakunu li ghulamun wa mraati aqira, akasema wa mraati, sio wa zaujati. Wanasema sababu ya kuitwa imraa pia alikuwa na maneno makali kwa Sayyidina Zakaria mke wake. Unaona sasa mambo haya. Kwa hiyo mwanamke ambaye hana shida, hana tabu, huyu utaona ataitwa zauja. Sasa leo tufanye nini ili mwanamke awe zauja? Hii mada naiweka hakiba, isipokuwa leo kwanza mwanamke mwenyewe uzuri wake Ili usichakae, ili usiharibiwe, ajue kuchaguliwa mchumba, ajue kumtafuta mume kwa mikono yake mwenyewe. Ulama usuli wanasema ukienda kuoa au ukija kuolewa, tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na ile mizizi yake, kwa sababu sehemu ya kuoa au kuolewa ndio sehemu ya kujitengenezea life yako au ndio sehemu ya kujiharibia. Leo nitazungumza uchumba kwa upande wa kina mama, tuwafadhilishe, wajue wao wana neema, wana ishara, na ikifika pahala pa ndoa tutawasomesha staili zao zote hizi, na wajue viungo vyao vya thamani na ghali, wavifiche kwa ajili ya wenza wao na wavitunze. Ila leo nataka niwahusie, wakija kuposwa wakubali kuposwa na nani, ili wakamfurahie mwanaume huyo baadaye. Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema, akikujieni mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, basi haraka sana muozesheni. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwanamke yoyote, ayuma mraa, mwanamke yoyote yule akipata mchumba afaaye, afanye nini jamani? Aozeshwe. Utamjuaje mchumba afaaye? Leo wallahi wanawake wanalia sana ndani ya ndoa, wanamwaga machozi mengi sana katika ndoa kwa sababu hawajawa makini. Mimi ni mtu wa counseling, nasikiliza kesi, sijui kama itapita siku sikusikiza vilio, shekhe, mume wangu anachonifanyia hatukuanza hivi, shekhe, mimi nalea watoto wenyewe, hataki hata kuwashika watoto, yuko tayari akaishi na hawara kuliko mie. Lakini ukitizama huu msingi wa hii ndoa ni mbovu kabisa. Mwanamke anayetutizama leo, nampa pointi kadhaa azishike vizuri, na pointi yangu itaingia katika shaghafu. Wanawake mnapenda kuliko sisi, nyie ndo mna penzi ya shaghafu, na haya mapenzi ya mafuriko wengi yamekuleteni maumivu, yamekusababisheni mmepoteza mali zenu, mmekosa furaha wengi katika wanawake, kwa sababu misingi yenu hamkuidhibiti vizuri. Wanasema hivi, jambo la mwanzo kabisa, ukiwa pale nyumbani kwenu, najua wengi tumefanyiwa dua ili tupate riziki. Najua wengi tunasubiria kwa hamu kwamba na mimi nitaka niondoke niolewe, hata sitongozwi. Nasikia fulani kaolewa, mdogo wangu kaolewa, mdogo wangu kaolewa. Sasa hili linasababisha mtu yuko tayari kivyo vyote, alimradi wanasema atoe gundu. Usiwe tayari, fakun hadiqa, kuwa mchambuzi, kuwa na jicho la kuona mbali, la sivyo utajuta. Na haya nayoyasema, ambao wameyachupa basi wamejuta. Wanasema jambo la mwanzo, ukiwa binti pale nyumbani kwenu, akija mtu kukuposa, usikubali kuolewa na mtu ambaye unamfahamu lakini haumjui. Umeona different hii? Unamfahamu kwa sababu ni shekhe ulimuona katika social media akiongelea ndoa, akimwagika, ukaona wali kama yule hayupo tena, ukatuma message, shekhe, naomba unioe bila hata chochote, mimi nitaka unioe wewe. Umekwenda na maji, kwa sababu ulikuwa naye dawati moja shuleni mkisoma, huyu unamfahamu kwa sababu umemuona katika WhatsApp group. Kwa hiyo ulivyomuona kwenye Facebook mkachati, akaambia njoo kwenye inbox, mkampeana contact, mkakutana, ukaona ni mtu sahihi kwa sababu alikuwa akiposti magrupu ya dini, vipindi vya dini, aya za dini, ukaona ndio mwenyewe huyu. Kwa sababu umekutana naye sijui TikTok huko, ukafuata katika faili zake, au umempata katika WhatsApp. Kwenye WhatsApp maadmini wanatafuta wachumba, wachumba wanapatikana kwenye WhatsApp huko. Hii ni hatari. Usiolewe na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Kumfahamu mtu ndo ile kumfahamu juu juu tu, lakini kumjua mtu ni kumjua mtu undani wake. Lazima mtu ujue undani wake, lazima mtu ujue kuhusiana na familia yake, Lazima mtu ujue mahusiano yake kabla yako. Hiki ni kitu muhimu sana. Uchumba huu ni kitu muhimu. Kwa hiyo akija mtu, kwanza kabisa tambua kuhusiana na wazazi wake, kuhusiana na familia yake. Kama huyu ana kaka zake walevi, watoto wako watakuja kuwa walevi. Inna irqa dasas, Mtume asema asili haipotei. Haya, kama ni kijana ni mzuri anasali, lakini wazazi wake ni washirikina. Wajua mshirikina hana akili, anaua mpaka familia yake tu, anaangamiza. Utakuwa una amani wewe? Mama mkwe ana roho mbaya, anasema siku ya jua, hata ni jana tu nililetewa binti anataka aachwe. Binti kampata mume sahihi, mapenzi yao makubwa, lakini mkwe wake na mawifi zake si binadamu, wataka kumtoa roho, maudhi ya hali ya juu. Kwa hiyo imebidi amchukie mume. Nikamwambia mumeo ana tatizo, ambia tena mpole, ana busara, lakini simtaki tena namna mama yake alivyonifanyia na dada zake, tafika pabaya sana. Huku wajua, ambia tulikutana tu mimi na yeye sehemu za biashara, huku ni kufahamiana huku. Umenielewa jamani? Hasa hapa mjini Dar es Salaam, kuwa makini ukhta. Hapa watu wanatengeneza ndugu wa uongo, mjomba wa uongo, shangazi wa uongo. Kuna wengine hawana nia ya kuoa, isipokuwa anataka kukutoa kikoa kwa sababu yeye ni mwanga, au anataka kukutapeli na kukudhulumu kwa sababu kaona wewe mfanyabiashara, anataka kukudhuru kwa njia moja ama nyingine. Mimi nilishamshuhudia mama mmoja kaja kufanya kwangu tiba, asema niliishi na mume wangu kila nikizaa watoto wanakufa na umwa. Siku moja akanipa talaka, ambia anti talika, basi sija kukosea, kwani unaniacha? Ambia mimi haikuwa mpango wa kukuoa, ila tulikuona nyota yako kubwa we, sisi tuna kilinge cha uchawi, nikatumwa mimi we nikutoe kikoa nikuue. Sasa nitakupata wapi nyota zako? Nikaona nitumie njia ya kukuoa ili nikutoe kafara, lakini Mwenyezi Mungu bado anakupenda. Kila tukijaribu yanadunda makafara yetu, na hata hao watoto wote tumekula nyama sisi, anamshuhudisha. Lakini sasa sikuwezi, na mimi wala sikupendi, sina nia ya kuishi na wewe, kwa hiyo bora uendee zako, lakini nimekuroga sana, nimekupachika vitu hivyo, sijui nani anaweza kuvitoa, mimi mwenyewe nimeshanyanyua mikono, siwezi kuvitoa, utateseka, lakini nenda, utaumwa na tumbo we mpaka utakufa. Huyu ni mume ambaye alikuwa anamfahamu lakini hakumjua, hakumjua. Dar es Salaam michezo hii ni mingi sana. Zamani ilikuwa mtu wazee wanajua mtoto wa mzee fulani, basi huyu ndo tutampa mtoto wetu. Lakini leo sivyo, huyu mtu unamjua. Na mabinti wengi, nendeni katika majumba sasa hivi, kaleta nyumbani mtu anamfahamu, hamjui. Wazee anambia huyu mtu unamjua wewe, si ufanye subira. Kang'ang'ania, wasema mtoto akilia wembe mpe. Wameshajikata, wanauza maandazi kwao wengi, wana vitoto viwili vitatu, kisha aachwa kwa sababu ya kuolewa na mtu ambaye anamfahamu tu lakini hamjui. Tupateni adhana inshallah. Naam. Kwa hiyo jambo la mwanzo, usikubali kuolewa na mtu ambaye unamfahamu lakini haumjui. Ili upate kumjua, ijue historia ya mahusiano yake kabla yako. Watu wengi sana wanatengeneza kwenye uchumba lakini wanaharibu kwenye ndoa. Afadhali uharibu kwenye uchumba lakini utengeneze kwenye ndoa. Usiende na fake life. Kuna baadhi ya watu, so leo ni siku ya kuonana na mchumba wake, basi atatafuta zile nguo japo za kuazima na gari ya kuazima, hiyo inapelekwa posa. Na hata mwanamke ikija kuletwa posa kwao, Atasema posa hii tutaipokelea wapi? Nyumba yetu sisi ya manyasi, twende kwa shekhe fulani tukamuombe nyumba. Onesha uhalisia wa maisha yako katika uchumba, onesha uhalisia wa maisha yako, usiende na maisha feki. Na ili umpate mtu akija kukuposa, kwanza we mwenyewe kuwa muwazi, usiwe na siri. Mueleze kama ushawahi kuzaa, una watoto wa nje ya ndoa, umezalishwa. Mimi mwenzangu unavyoniona hivi, maanake kuna watu wengi anaambia mwanaume, mimi sikuwahi kuguswa hata siku moja, kumbe ana watoto hapo vijijini na kifua chake kakipiga jeki. Ukienda unaona mtoto mdogo kabisa. Hili ni tatizo kubwa sana hili, na huyo hawezi kukupenda maisha. Nilikutana mahali Mdimoso na binti mmoja, mashallah, afkasti wa kabila gani hata sisemi. Alikuja kunililia binti huyu, Mwenyezi Mungu amrahamu, na nilifanya counseling juu yake, na mimi nikasema kumbe haya mambo yapo. Anasema amempata mume sahihi sana, na yule mume ni very smart na binti ni mzuri, lakini kuna ila moja. Anasema shekhe, mimi nilimpata mchumba wangu na ni baba aliojitunza. Sasa mimi nishapoteza usichana, ikanibidi nikatengeze usichana wa bandia. Nikasema mimi nilikuwa nayasikia tu, kumbe kweli. Nikamwambia ikawaje? Ambia kweli, nikaenda kutengenezwa nikawa new blonde, mpya mimi mpya. Na siku hiyo lailati zawaj au lailatu zafafa, nilivyorembwa napelekwa kwa mume wangu, aiya kuolewa, anaimba je, tarudi nyumbani kutembea. Nikaimbiwa nyimbo kama hizo, furaha au kama ni kasida, tunakwenda huko. Usiku nilimsumbua siku mbili bado tu, la haula wala quwwata. Asubuhi alivyofanikiwa bwana huyu, alitoa machozi. Mwanaume mara nyingine anakutana na mambo yale mazuri. Mwanaume yeyote bwana, usimtajie masala ya bikra, unamzibua akili yake. Inna ansha'nahunna inshaa, alafu faja'alnahunna abkara. Wanawake wa peponi wote wari. Siku moja nilikuwa nikizungumzia uswafu aljinan, sifa za peponi msikitini, naona watu wamesinzia tu, wamesinzia. Nikafikia sasa sifa za wanawake wa peponi, nikaona watu wametoa macho hivi mpaka nikasema walivyokuwa watoto wadogo na usichana wao. Mtu mmoja msikitini asema, ah, alo nitawazibua hao. Kaambia wewe. Basi akalia mume wangu machozi, anafurahi. Anafurahi nini? Ambia wallahi sikuamini na kusoma mpaka university. Chuo umepitaje? Wanawake wa chuo hawajatulia mara nyingine, japo si wote. Naye akajililisha kiwongo, akaambia wewe unanihisi mimi nilikuwa mcharuko? Akaambia nitakupenda maisha yote, nitakupenda. Kumbe kishaibiwa, ilienda kutengenezwa kijijini. Lakini binti ana mtoto mchanga, kwa mapenzi ya mume kamtelekeza mtoto wake. Siku akaenda vijijini, anapiga simu, nakuja na huyo bwana, mwekeni mtoto mbali, msije mkanivunjia ndoa. Ana pesa huyu, nishaukata, takujengeni nyumba. Wallahi anakwenda hivyo pahala hapo, anakuja mama fulani, ambia, anamuita jina mama fulani, ah, we nawe ukumbuki hata nyuma mtoto hata kunyonya, mtoto mchanga. Yule bwana ashangaa macho, mtoto gani? Ambia kani hajakwambia ana mtoto huyu? Ambia ui, la ilaha illa Allah. Uongo. Alitengeneza kwenye uchumba akaharibu kwenye ndoa. Yule bwana akamwambia, wanaishi nje, hata pasipoti yako nitazuia usinifate mimi na wewe basi.
Sasa ananiambia tufanye dua, ambia dua gani hizi? Mtume kishasema innal kadhiba yuhlik, uongo unaangamiza. Usiende na maisha ya uongo kwenye uchumba, haribu uchumba, imarisha ndoa. Amekosa mtu muhimu sana. Na yule bwana wakati nafanya counseling, angeniambia ukweli, ulipaswa to tell me the truth, ungeniambia ukweli tu, mimi ningekuwa hata sina shida. Unanidanganya mimi bwana, kwani unanidanganya? Ungeniambia ukweli, haina neno, kwani hakuna wajane? Mimi nilishakupenda. Ni issue ya kuongea ukweli. Mwingine akiulizwa, inshallah wewe ni bikra, anza kulia, unalia nini? Kwani unaniuliza? Si swali hilo, jibu, funguka. Lakini ukimwambia mume wako mwenza au mchumba mtarajia, mimi bwana nimezalishwa na watoto watatu, wawili wako hapa Dar es Salaam, mmoja yupo kijijini, utaona naye mwanaume anafunguka, hata mimi na watoto sita wa zinaa. Wengine wapo huko Chanika na Tabata, mkiwakusanya family ishapatikana. Basi khalas, mambo simple. Ongea ukweli, ukifunguka naye atafunguka. Lakini wanaume hana hata kazi, utaangamia. Unafanya kazi gani? Sometime, sometime. Yani sometime, sometime za nini hizi? Halafu zile biashara zetu, we sema tu katika sina kitu, nikubali nilivyo, usifiche fiche. Mmoja anaenda eti bwana, fanya mpango bwana, lete hiyo gari twende tukamuone mchumba wangu. Wewe una gari? Akaingia kuenoa ile wanakwenda, maskini binti anaona hapa nishaukata. Jamaa mambo safi, mkanda nje, kaja na gari yake. Akamwambia baby, una gari nzuri? Ambia hii nitakupa wewe, mimi nishaagiza nyingine ya kuja kazi. Akifika mattress hamna, wanalala chini. Hii ni fake life, hii ndoa haiwezi ikadumu. Ndoa nyingi na unapata dhambi. Hata we mwanaume unamtaka mwanamke kishasoma, maisha hayo mazuri, unampromise una maisha mazuri, kumbe huna maisha. Mwambie ukweli tu, mwambie ukweli, hata kama unasukuma maji kwenye mkokoteni, hii ndio kazi yangu. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni lazima uwe mkweli, ndoa yako itasalimika. Jambo la tatu, usiolewe na mwanaume wa kuunganishiwa unganishiwa. Msiwe na wasi, muda ukiisha tutaimalizia Masjid Taqwa, Ni darasa pana. Usiolewe na mwanaume wa kuunganishiwa unganishiwa. Kuna mtoto wa ami yako yuko Omani huko, hata hujampenda hata hajakupenda, hamna neno, yuko Omani. Wewe ukishasikia tu yuko Omani, akili ishachanganikiwa. Mapenzi hayaendi hivi, msiozeshane hivi. Wewe kuunganishiwa unganishiwa tu. Lazima mtu mhoji ayana, sio kuambiwa. Jambo la nne, wanasema usiolewe na mtu ambaye hajakupenda, hasa mwanaume. Usiolewe na mtu ambaye hajakupenda, baadaye hatokupenda zaidi. Wanaume wengi wana mlango wa kuingilia, wallahi hawana mlango wa kutokea. Na mwanaume anaweza akatembea akadeti na mwanamke yeyote, lakini hawezi kuoa mwanamke yeyote. Ndivyo sivyo? Naam. Mwanaume usiogope zile fitna zake za mwisho, za mwanzo. Mwanaume anagonga kwa nguvu, maanake anajua kuuchuma moyo, kutumia message, hi baby I love you, ninavyokuona, ninavyokuchukulia, wallahi ulivyo sijaiona mimi, maneno yale tamu wa samaki yake, umle na wali, usizidishe siki akawa mkali, ni mimi wako dhaifu, nitaka kujua yako hali, shingo yako kama farasi, sijui nini kadha kadha, angalia macho yako. Basi wewe unajaa unaduaa mpaka usema mwanaume ndo huyo, achuma tu moyo wako. Lakini mwanaume akimtaka mwanamke, kuna kitu kimoja tu ndo ndoto yake. Mwanaume hamtaki mwanamke kwamba tutazaa watoto sijui na nini, tukitoka watu wana Mwanaume ana matamanio, anajua huyu kavaa nguo zake, akishatoa hiyo nguo gauni yake kutakuwa na sketi, akitoa sketi kutakuwa na suruali, ikitoka suruali kuna taiti.
Uko kwenye taiti huko, tunaenda kidogo kidogo. Sasa hicho kitu kilichofunikwa ndo ataka akione tu, hicho tu. Hata mke na mume wakitaka kuoana, angalia mwanamke furaha yake, da, ile siku nikiwa bibi harusi, pengine baadaye tukawa na maisha mazuri. Lakini we hata ufikirii hayo. Anambia, da, mwanangu, hiyo siku ya kuoa mimi naona nitaua. Utaua kitu gani? Matatizo makubwa haya. Tayib. Kwa hiyo kutokamana na hali hii, unamkuta mwanaume tabia yake hajakupenda, lakini mlikuwa kwenye mhemko, akakujaza maneno na wewe ukachanganikiwa, ukashindwa kumjua huyu kanipenda kweli, kumbe kakutamani. Na baada ya hapo, miongoni mwa vitu vya kutamaniana, anakwambia naomba nikuongeze uwe mke wa pili. Sawa. Halafu tufanye kwa siri, baadaye nitadhihirisha, ili usikubali. Utadhulumika wewe, hatobainisha. Kwa sababu sifa za mwanaume asokupenda, hapendi kukutambulisha, kukuintroduce mbele za watu. Hapendi watu wakujue, hapendi ndugu zake wakuone, ataka uwe wa siri kwake. Anayekupenda wallahi hawezi kuitaka ndoa ya siri abadan. Hutopata zamu wewe. Sasa hivi anakutia joto kidogo tu, anachati na wewe, vipi baby? Hata akiwa kwenye kituo cha daladala mwendo kasi atajipiga na picha. Unaniona niko hapa Kariakoo nasubiria daladala niende huko. Hata akilala atajipiga foto nyingi, baby I love you, mimi ndo nalala, good night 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 tu hivi. Hata akienda toilet. Sasa wewe ndo unachanganikiwa, unasema kaka kahaha kahaha huyu. Angalia akikuoa sasa, akishakupata hiyo zamu hakuna. Alikuwa anatuma message kibao, hivi sasa unamtumia wewe, halo, vipi hali yako, mzima mzima. Unashuka message nyingi, wewe utasikia tu jibu lake okay. Utatuka na message nyingi, utasikia good night. Sasa wewe ukisikia tu asubuhi katuma herufi moja tu hai, basi ndio unapagawa hai, inaweza vile, hana hata time na wewe, kisha kuacha. Na wanaume walivyo tabia zao, wanasema wallahi mimi natamani kumwacha lakini namhurumia, naona atateseka, lakini hampi haki zake, lakini anatamani umkere, humkeri. Na wale wasiopendeka wanakuwa hatari, ananiheshimu na hivi na hivi, sasa nikimwacha naona na bahati mbaya nishaza naye balaa gani? Wewe huku unasema amekufa ameoza, wapi kakwambia maneno haya? Huyu ni mwanaume ambaye hakukupenda, pengine uliambiwa ana kazi zake, ana uwezo wake, ukaingia ingia, mtoto wa shangazi yako, kubali, usibaki nyuma, na wewe ukapeleka. Huyu matamanio yake yakiisha, hakupendi tena. La mwisho, usiolewe na mwanamke na mwanaume ambaye wewe hujampenda, baadaye hutompenda zaidi. Na la mwisho zaidi, uchumba ni kivuli cha ndoa, bado haijawa ndoa. Kwa hiyo kwenye kivuli mengi anaweza akajificha. Mchumba wako hivi sasa kama ni mwongo, usimvumilie, baadaye atakuwa mwongo zaidi. Kama hivi sasa ni mbakhili, mapema umemuona, usimvumilie, baadaye atakuwa bakhili zaidi. Maneno ya mwisho nitakayorudia takwa, tutaanzia hapo. Ndoa ni kitu muhimu sana, kustiriwa ni jambo kubwa, lakini afadhali ubaki uendelee kuwa mjane hujapata riski kuliko kuingia katika ndoa ambayo si nzuri kwako, haina furaha kwako, utajuta daima, sio sahihi kwako, hutopata furaha maisha. Na kuna wanawake kuanzia leo maisha yao ni kulia tu na kulea changamoto katika ndoa, na changamoto kubwa zaidi, mtatenda dhambi ambayo hamkuikusudia. Ndoa yako itakapovunjika, utakuwa single mother, utawalea watoto peke yako bila ya baba. Wanaume mara nyingi hawajali. Utateseka, utauza machungwa, utauza maandazi, watoto wako waende shule. Na wengi mabinti wadogo miaka 16, 20 sasa hivi ni single mother, wanalia peke yao. Hili litakukuta.
Hasa watoto wa kike wanapenda sana baba. Hata mimi naona watoto wangu wa kike wananipenda zaidi kuliko wa kiume. Sasa huyu mtoto wa kike unayemlea wewe ambaye umezaa, watakuwa akipita tu mwanaume barabarani useme baba baba, na we yule sio babako yule. Atakuuliza mama, babangu yuko wapi? Utamwambia babako kasafiri, afu unalia peke yake, kasafiri wapi? Kakutosa. Njoeni na mimi inshallah Masjid Taqwa kesho tuendeleze uchumba upande wa wanawake, alafu tuingie upande wa wanaume. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.